Msanii kutoka WCB Diamond Platnumz ameweza kuachana wanaume ambao wanageuza wanawake ovyo ovyo kwa sababu wana waste pesa na wao. So huwezi amini kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika na akasema kwamba mwanaume anafaa tu kuwa na mke mmoja ama wawili ama watatu, ikienda sana ni wanne, lakini usiende ukibadilisha badilisha kila wakati kwa sababu watakumalizia pesa. So watu wengi wamekuja na kuweza kumponda Diamond Platnumz, wakumrushia maneno mengi sana, wakimwambia ni kwa nini ana encourage wanaume wengine kuwa na wanawake zaidi ya watatu, yani wanne hivi, a date na kadhalika. But watu wengi wamekuja, mostly Waislamu, na kuweza kumtetea Diamond Platnumz kwa sababu dini ya Uislamu inaruhusu mwanaume kuwa hadi na wanawake wanne ikiwezekana na isipite wanne. So Diamond Platnumz amekuja pale akaweza kuelezea kwamba wanaume msipitishe wanawake wanne. So men kaa na wanawake wanne ama chini ya wanne, okay, ili usiwaste pesa yako. Lakini hii imepatana na shambulio kubwa kutoka kwa mashabiki baada ya mashabiki kumwambia kwamba hiyo ndio sababu amekuwa akibadilisha badilisha wanawake, akakuwa kwa Hamisa Mobetto, akakuwa na mwanadada kutokea Tanzania Zuchu, South Africa, yani Uganda amekuwa na mwanamke, Kenya amekuwa na mwanamke. So watu wengi wamekuja kumbasha pale kumwambia ndio kwa sababu umekuwa ukibadilisha wanadada wetu kila kuchao, kwa sababu unaamini kwamba mwanaume anafaa kuwa na wanawake zaidi ya nne, ama ndio kwa maana umekuwa ukitesa Zuchu na kubadilisha badilisha wanawake kila wakati. Na mashabiki wengine wakuja wakamwambia mwanamke mmoja ametosha kwa mwanaume wa kawaida, kwa sababu huwezi kuhandle wanawake zaidi ya mmoja wakati wewe mwenyewe ni hustler na unaweza kustruggle na maisha, okay? So watu wengi wamekuja na majibu tofauti tofauti wakimrushia Diamond Platnumz, wakimwambia hiyo sio kitu ya kuencourage watu kufanya, aongeleshe watu vizuri na watu waweze ku encourage watu kufanya kazi na encourage watu kuwa na mwanamke mmoja, sio ku encourage watu kuwa na wanawake wengi. So watu wengi wamekuja pale na kuweza kumbasha Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuishia hapa, akakuja kwenye comment section akasema kwamba dini yangu inaniruhusu kuwa na mwanamke ama wanawake zaidi ya moja, okay? So hiyo ni dini ya Uislamu na kadhalika. Sijui maoni yako ni yapi? Unaweza ukawa na wanawake wangapi wewe? Unaweza kadate wanawake wangapi ama kuwa na wake wangapi? Unaweza kuhandle, unaweza kuweza kumudu wote kifedha na mahitaji ya yote ya wanawake? Hebu niache kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.